Mambo vipi mwanafamilia wa Mbayu TV, karibu katika taarifa za kimichezo ambazo nakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo ninakwenda kujuza hivi sasa ni ile ambayo inamhusu aliyewahi kuwa mshambuliaji wa kikosi cha Yanga ambaye aliwika kwa misimu takriban miwili, Mkongomani Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa anakipiga kunako kikosi cha Pyramids FC pale nchini Misri. Huyu bwana alikuwa anakimbia katika zile mbio za kufukuzia kiatu cha ufungaji bora, kwa maana kiatu cha dhahabu ambacho msimu anaondoka hapa nchini Tanzania alikichukua baada ya kufungamana mabao na Saido Ntibazonkiza ambaye yeye alikuwa akichezea upande wa pili. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club. Sasa bwana huyu kijana inaelezwa kwamba Mpalestina kampita Mayele shwa kama amesimama kampoka kiatu, ambapo ni baada ya kupiga hat-trick usiku wa jana, ambapo striker Wessam Abu Ali amefikisha mabao takriban 18 katika michezo 18 aliyoicheza akiwa na wastani kufunga bao moja kwa kila mchezo, ambapo katika ushindi wa Al Ahly wa mabao 4-0 dhidi ya Al Mokawloon, Wessam peke yake aliweka kambani mabao takriban 3, ambapo akafunga hat-trick hiyo. Na hivi sasa msimamo wa ufungaji bora pale nchini Misri katika ligi kuu umesimama kama ifuatavyo. Mchezaji ambaye anaongoza ni Wessam Abu Ali mwenye mabao takriban 18 akiwa amecheza michezo 18, na nafasi ya pili inashikiliwa na Fiston Kalala Mayele ambaye amecheza michezo 30 akiwa amefunga mabao takriban 14. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Hossam Ashraf ambaye yeye amecheza michezo takriban 31 akifunga mabao 14, ambapo Al Ahly wameshinda mechi 19 mfululizo, wamerejea kileleni na wanakaribia kutoa ubingwa wao wa 44 wa ligi kuu. Mara nyingi kuliko klabu yoyote duniani wanakuwa wamefikisha rekodi hiyo, rekodi ambayo inakuwa ni ya kipekee klabu giant kabisa hapa barani Afrika, ambapo akishinda mechi ijayo wanatoa ubingwa. Ambapo huyu Wessam bwana alisajiliwa na klabu ya Al Ahly kwenye dirisha dogo. Unaweza ukawa unamtizama kwa jicho gani, unaweza ukaupima ubora yupo nao bwana Wessam, ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Takriban michezo 18 amekuja katika dirisha dogo, ameweza kuprove kwamba ana kitu, na amekuja kuchukua nafasi ya Anthony Modeste ambaye huyu bwana alikuwa amewika na kikosi cha Dortmund, amekuja katika kikosi cha Al Ahly, lakini ameshindwa kuonyesha yale makali ambayo wengi walikuwa wanategemea kwamba kutokana na ubora wake, kutokana na kuchezea yeye nje, huenda angeweza kuonyesha, lakini ametua katika kikosi cha Al Ahly, ameshindwa kuonyesha ule ubora. Lakini Wessam ameweza kuweka rekodi ya kipekee. Hivi sasa anazungumzwa na media mbalimbali Afrika nzima wanamzungumza kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha. Takriban michezo 18, mabao takriban 18. Ameweza kuwazidi wachezaji ambao wenyewe wamecheza michezo takriban 30. Kuja kuangalia huyu mwingine amecheza michezo 31 na wengine wengi. Yeye peke yake ameweza kuwapita kwa michezo takriban 18 aliyoicheza, ni kiwango cha hali ya juu. Alafu inakuwa si mara ya kwanza kwa Fiston Kalala Mayele, huwa anazianza mbio zake vizuri. Hata alipokuwa hapa nyumbani Tanzania tulikuwa tunamshuhudia anazianza mbio zake vizuri, lakini anakuja katikati unakuta Fiston Kalala Mayele amepotea, anashindwa kuendeleza makali yake ambayo ameanza nayo, kitu kinachopelekea mwisho wa siku anashindwa kufunga hesabu vizuri. Wanatokea watu nyuma wanalingana naye, wanatokea watu nyuma wanampita kama ilivyokuwa hivi. Kumbuka ule msimu wa 2021 2022, afu kuja rejea msimu wa 2022 2023, mtizame Fiston Kalala Mayele katika mbio za ubingwa akiwa na kikosi cha wananchi, na wazungumzia Yanga Sports Club ambao msimu uliopita ameweza kuchukua kiatu hicho Stephane Aziz Ki. Fiston Kalala Mayele alikuwa anaanza vizuri, anatetema vizuri karibia michezo kadhaa, lakini nafika michezo takriban 6-7 hafungi, kitu kinachopelekea anakuwa ni rahisi kufikiwa anapokutana na wachezaji kama hawa ambao anakuwa na wastani mzuri wa kufunga. Mchezaji anayefunga mabao takriban 3 katika mchezo mmoja ana uwezo wa kumpita Fiston Kalala Mayele. Anapaswa kuhakikisha kwamba anajibadilisha, ingawa kwenye timu yake anakuwa na kitu ambacho anakiongeza kwa timu yake, amewasaidia, hawana kitu cha kumdai, lakini kwa upande wake ili kujifeel proud pale anapochezea, kuona matunda ya kazi anayoifanya, ni lazima ahakikishe kwamba anapambania kiatu ili kiendelee kumjengea CV nzuri kama ambavyo kimemjengea akiwa hapa nyumbani Tanzania, akapata shavu ya kuweza kwenda nje. Bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakujuza wewe kila siku na kila saa. Nakukumbusha kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele hapo juu. Hakikisha unaweka notification all, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakujuza wewe kila siku na kila saa. Na pale Instagram sisi tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunakujuza wewe taarifa zote kila siku na kila saa, iwe ni burudani, siasa na michezo. Langu jina ulikuwa nami David Edward. Endelea kusalia na Mbayu TV.